Habari ya leo, amjambo na wasalimu tena katika jina la Yesu. Najua Mungu ni mwaminifu kwenu na Bwana amewapa neema, amewatunza. Basi jioni ya leo tena nataka ni shukuru Mungu kwa ajili yenu. Naombeeni baraka za Bwana, naombeeni ushindi wa Kristo uwe pamoja nanyi katika siku hii. Ujumbe wangu leo, nitaongea na nyinyi kidogo kuhusu kuondoa ugumu wa maisha. Kuondoa ugumu wa maisha, lakini nitakuhitaji utumie yai la kienyeji moja peke yake linatosha. Yai la kienyeji moja peke yake linatosha. Ukiwa na hilo yai asubuhi na mapema, amka. Amka asubuhi na mapema. Kama unaishi kwa nyumba ambayo inaishi watu wengine, basi ni uwe wa kwanza kuamka. Kama pia boma lenu unakaa, labda manyumba ziko mbalimbali, watu wako kwa lile boma, basi wewe hakikisha kwamba utakuwa wa kwanza kutangulia kuamka katika boma lile. Alafu kitu ambacho utafanya, uanze kutoa nguo zako zote asubuhi na mapema. Nikisema alfajiri itabidi iwe kama saa 9, tuseme kama saa 9, saa 10, 11, 12 alfajiri. Basi hiyo ni masaa watu wengi mara nyingi hapo hawajaamka saa 9, saa 10. Amka hiyo masaa, afu toe nguo zako, kwa sababu huduma hii itakuhitaji uwe bila nguo. Kuna wengi mnaniuliza kwa nini? Ni kwa sababu ya sheria zake, si kwa sababu ati ni uchawi ama nini. Sheria zake ni kwamba ukifanya vile itakuwa inakupa uwezo mkubwa wa ile huduma kufaulu ama kuwa umetimiza kanuni zake. Sasa utakuja kuanza kuzungumuza na lile yai vile unavyotaka. Ukimaliza utaamurisha. Sasa maandiko yanasema amrisha kazi ya mikono yangu. Utaamurisha, utaomba kana kwamba ni Mungu lile yai kiungu ikusaidia. Hapana, ni chombo ambacho natumia, ukikiamurisha kwamba itakuwa vile, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ukimaliza utalipanguza kwa kichwa yako yote na mpaka kwa uso. Jipanguze wakati unaomba sasa Mungu kwamba ninavunja kila ugumu katika maeneo za kifedha, navunja ugumu katika maeneo za kijamii, pengine upande wa ndoa, upande wa matatizo ya magonjwa. Ukilifuta kwa kichwa, kwa uso, kila maeneo. Ukishafanya vile, kuna kitu utafanya. Itakubidi utoke nje ya nyumba yako, alafu upasue lile yai nje ya nyumba yako. Utapasua lile yai nje ya nyumba yako. Kisha fanya vile, kumbuka uko uchi, utaokota mchanga ama mavumbi, udongo, mchanga. Uingie nao, uweke kwa beseni, uombe nao, alafu changanya na maji ya kuoga, uoge mwili wote. Utakuwa unaambia ugumu kwa heri, na kwa siku 9 utaona mabadiliko katika maeneo ya maisha yale ambayo uliomba. Naitwa Daktari Wilson Tayo, nawakaribisha karibu kwa channel hii, na kuna mengi nitazungumza nanyi, kuna vitu vingi nitakufundisha. Utaweza kufanikiwa pakubwa kwa masuala tu haya ya nature. Mungu atakukumbuka. Asante na Bwana akubariki.